Sisi kama wa Marakwet hatujui Jumapili kama watu wetu wanamaliza siku. So kwangu mimi nataka kusema neno moja kwa serikali. Nimesoma leo kwa vyombo vya habari kwamba Kindiki anasema, CS Kindiki amesema the second phase ya operation it will start maybe tomorrow. Na swali ambalo mi nauliza ni kwamba first phase ilianza lini? I think though it was all over in social media, the first phase, the first phase, but there is nothing, nothing totally and completely ilifanyika. Kwa hivyo nashangaa kwamba inaandikwa the second phase. The second phase na watu wetu wanauliwa. Ikiwa the first phase ilifanya kazi, how comes that we have six, tuko na vijana sita wako mochari? Actually there are around five professionals wenye wako kwa mochari. Kenyans now are working extra hard to educate their children. But in Marakwet, people are educating their children and you are not sure if this boy or this girl is coming back to save the community. The only thing that we want is peace. Sisi tunaomba tu amani. Watoto waende shule, wazazi wapeleke watoto yao shule, watu hata washiriki kwenye neno la Mungu, kwa sababu hata sasa saa hii we don't know hata tuende tuelekee wapi. Kwa hivyo serikali wafanye kazi yao. Profesa Kindiki, fanya kazi yako. Mambo ya kutishatisha kila wakati kwa social media, mi nimeona kama haitusaidii. For once act. You came to Chesongoch na ukasema kwamba unakuja kulala hata Chesongoch, na wakati bandits walisikia kwamba wewe hukukuja kulala vile ulikuwa umepromise, sasa wanakuja tu vile wanataka. So anytime you say something, tunaomba sana serikali, wakati wakisema kitu, why don't you walk the talk for once? Hata ndio bandits hata wajue kwamba you are acting. Tafadhali wacha tu tuwaombe kwa pisa kama watu wa Marakwet. Tumechoka. Tumechoka kabisa kwamba every weekend you must be told that someone is dead. Unaambiwa mama amekufa, mtoto amekufa, sijui nani amekufa. We are really traumatized. Everyone is traumatized in Marakwet now. The professionals are traumatized. The children are traumatized. Even the parents, everyone. So we don't know what we will do now. So tunataka tu kuuliza serikali, are you ready kutusaidia? Ama watu wajipange vile wanataka kujipanga.
Leo tumepoteza ng'ombe kadhaa zaidi ya 100 kwa sababu ya bandit, na tunaambiwa operation is on. Serikali wametudanganya hapa, kwa sababu tukiongea tunaambiwa askari, tuko na askari wengi mpaka wanajeshi na wanaketi tu kwa barabara, hakuna mwenye amezunguka mpaka Kerio River. Hawa jamaa kama tungekuwa na hawa wanajeshi, hawa jeshi officers, hawa hastu polisi wenye wako Mokil, wako Chesetan, wako Chesongoch, wako Tot, kama wangekuwa wanaenda mpaka Kerio River, hatungekuwa na haya hii maneno inafanyika sasa hii. Mumesema second base ya operation inaanza kuanzia kesho tarehe 13. Na hii first base ilianza lini? Kwa nini mauaji inaendelea? Heri mtueleze kwamba mjichunge wenyewe. Mmetupea NBR, mmekaleta mabunduki. Hii bunduki haina risasi, na unaambia mtu shika risasi 10 kwa bunduki moja, yo atachunga mwili yake, maisha yake, ama atachungia mali, ama atachungia nini? Hiyo ni kutufunika macho. Tunaomba serikali kuliko muongee mengi. CS Kindiki, umeongea tu ukisema kwa mdomo mpaka watu wamechukua hadi ako na sauti nyororo kama ya mwanamke. Kama wewe ni mtu ya kusaidia sisi na kunasaidia Kenya mzima, kwa nini hiyo operation isifanyike? Hii mambo mingi ya kuongea without action, hiyo ni hakuna kitu, ni kama hatuna serikali.
When they say operation and there is no operation which is ongoing, it is becoming a useless government which can't protect the people of Marakwet. And we want to ask the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Ruto, to act on this. He has been saying a lot. Even yesterday he said that he is going to deal with this issue of banditry. But today we have lost a very young man who just graduated.
Anaandika email. Dear Pokot bandits, tear me. Kalya Kindiki tubo Samburu. Mang'alechu baba media kimorto Leisula. Ketoret achek ketoret. Kotoret biik. Kana metoret mamwaro wala mamuke.
Yaani otebi kuyo.